Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza niwaombe radhi kwamba sitachukua muda wenu mrefu sana kuzungumza, tatumia muda wenu mfupi, maana naamini muda huu wa magharibi bado mpo katika wengine shughuli mbalimbali za kimaisha, hawajamalizia wengine saizi. Kwa hiyo nitatumia muda mfupi ili tuweze kufikisha katika yale ambayo Mwenyezi Mungu atanijalia kuweza kuyafikisha kwenu. Na kwa muda huu mfupi nataka nizungumzie mada inahusiana na neema, kwamba watu hatujui thamani ya neema mpaka neema itakapoondoka. Hii ndio mada yetu na ndio maudhui yetu ya leo biidhnillahi taala. Na moja kwa moja tutakwenda kumwangalia Nabiullahi Musa alayhi salam pindi Mwenyezi Mungu alipomtuma kwenda kwa Firauni, na baada ya Firauni kufikishiwa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini alifanya na nini kimetokea? Hii ndio maudhui na mada yetu ya leo biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona Firauni na watu wake wanamuudhi na kuchupa mipaka yake Allah, Allah akamtuma Nabiullahi Musa alayhi salam kwenda kwa Firauni. Lakini Musa akamwambia Allah, unafahamu mimi ulimi wangu ni una athari. Unajua Nabiullahi Musa alipata athari ya ulimi wake. Ulimi wa Musa alikuwa na ile kitu cha kigumizi. Na athari hii alipata wapi? Athari hii alipata pale alipokuwa analelewa katika nyumba ya Firauni. Alipokuwa analelewa katika nyumba ya Firauni pale, Musa ndo athari hii alipata. Siku moja Firauni alikuwa amemshika Musa kama anacheza naye kama mtoto. Musa akachezea ndevu za Firauni. Firauni akaona huyu isiwe ndio ikawa yule mtoto ambaye nimeoteshwa, yule siwe huyu. Basi akampa mitihani miwili, akachukua tende na kaa la moto. Akasema huyu mtoto kama akichukua tende namuua, nitajua ndio yule ambaye nimeoteshwa kwamba huyu atachukua mamlaka yangu. Basi Mwenyezi Mungu akampa ilhamu Nabii Musa, akaja akachukua moto, lile kaa la moto akaliweka wapi? Mdomoni hapa. Ndo athari ambayo Nabiullahi Musa alipata kwenye ulimi wake. Kwa hiyo alikuwa sio fasaha sana wa kuzungumza. Kwa hiyo Musa akamwambia Allah sasa muombe kwamba Mwenyezi Mungu amteue na ndugu yake Harun aende akamsaidie katika dawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawatuma watu wawili kwa wakati mmoja, Musa na Harun. Akawaambia, idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firauni, kwa hakika yake yeye amevuka mipaka. Musa na Haruni wanatumwa kwenda kwa Firauni, lakini Mwenyezi Mungu akawatahadharisha, akawaambia Firauni ana jeshi, Firauni ana nguvu, ana kila kitu, mkienda lazima mwende na tahadhari, mwende na tahadhari. Akawaambia faqula lahu qawlan layyina, mkifika jambo la kwanza kazungumze naye kwa maneno laini. Na hapa ndugu zangu Waislamu, naomba tuelewane kitu kimoja. Musa alipoambiwa kwamba mkifika basi nenda kazungumze naye kwa maneno laini, hapa pana hekima Waislamu tunafundishwa na Allah, na naomba mnisikilize kwa makini sana sehemu hii. Kwa nini Allah alimwambia mkifika nendeni kazungumze naye maneno laini? Nisikilizeni kwa makini sana hapa. Mitume yote ya Allah waliambiwa wakalinganie kwa hekima na maneno mazuri.
Musa anaambia akazungumze naye kwa maneno laini. Nitawapeni mfano hai. Kuna ustadhi mmoja alikwenda katika mkoa wa Mbeya, sitaji kijiji, sio vizuri. Kile kijiji Waislamu ni wachache sana, na hao waliopo wenyewe dini yenyewe mtihani hawajui. Wakaenda kumchukua mwalimu kutoka mkoa mmoja jirani pale Songea, ili akafundishe kile kijiji pale. Amefika pale ule mwalimu akawa anafundisha. Bahati nzuri Ijumaa ya kwanza yeye ndo kasoma hutuba ya Ijumaa. Basi baada ya hutuba ya Ijumaa yule imamu akawa anatoa mawaidha pale chini. Wakati anatoa mawaidha pale chini, baada ya mawaidha kuna Muislamu akauliza swali, Sheikh, tuambie nguruwe halali au haramu? Sikilizeni swali Waislamu hilo wanaulizwa. Wakati shekhe anauliza swali hilo, nguruwe halali au halali, imamu ana zizi la nguruwe, mweka hazina ana zizi la nguruwe, katibu wa msikiti ana bucha la nguruwe. Yaani kule jambo la kawaida tu. Na nafikiri mpo ambao mmefika maeneo fulani katika mkoa unaotaja, ukienda baadhi ya vijiji, yani hawa wadudu unaona kama kuku wanatembea tu. Basi kila mmoja Muislamu amekaa anasikiza, je, imamu huyu shekhe atajibu nini kutokana na lile swali? Shekhe akajibu kama dini inavyotaka, akamwambia nguruwe haramu kabisa, hafai tena ni najisi. Basi yule imamu shekhe aliposema yale, wale wa viongozi baada ya swala wakakaa kikao, wakasema shekhe kasema nguruwe haramu, sisi hapa msikitini kunaendesha msikiti wetu kwa ajili ya pesa hizi, hata ile pesa ambayo tumemfuata imamu ni ya nini? Nguruwe. Basi hatufai. Wakamtimua shehe, kaondoka shehe. Kumbe shehe hakuangalia mazingira ya wale aliyowakuta, wana mazingira gani, wana hali gani. Wamekaa kaa, baada ya muda fulani Ramadhani inakaribia, tumtafute shekhe mwingine aje afundishe. Wakaenda kumchukua shekhe Tanga, wakamleta pale. Kama desturi, shehe amekaa, Ijumaa imefika, anatoa mawaidha. Baada ya mawaidha, Muislamu akanyosha kidole juu, shekhe, tunaswali bwana, ehe, nguruwe halali au haramu? Akamwambia nguruwe halali. Wale viongozi wa msikiti, mashehe pale mbele, kila mmoja kisikia shekhe ndo huyu. Maana siku zote shekhe ukitetea batili unaungwa mkono na watu wengi sana kwenye batili. Basi kumbe ule shehe alipofika pale alisoma mazingira, akajua kinachowasumbua hawa hapa elimu hawana, elimu hawana. Na mimi nimekuja hapa sidili na hawa wazee wao, la, mimi nadili na hawa watoto hawa. Shehe akanafundisha tu pale, fundisha pale. Shehe akafanyiwa kila kinachotahiki pale, wakasema safari hii tumepata shehe. Wanauza manguruwe yao, yeye ana habari nayo shehe. Vijana wamesoma soma wale, wakafikia hatua sasa wanasoma vitabu vya sheria, mabadi fiqi zile, katika mlango wa najisi. Sasa wanamkuta mle wal khinziru, nguruwe. Wakamwambia shehe, wewe ulipokuja hapa si ulisema nguruwe haramu wewe? Imekuwaje kitabu kinasema nguruwe halali haramu? Akasema kipindi kile mimi ningesema haramu nguruwe, mngenitimua kama walivyomtimua ustadhi aliyepita hapa. Yule ustadhi aliyepita hapa alikuwa yuko sahihi, sema hakuangalia mazingira. Basi ndugu zangu Waislamu, ile kazi ya kusema nguruwe haramu tena akuisema shehe, waliifanya vijana ikawa kazi laini kabisa. Kwa nini? Alitumia hekima, na ndo kazi ambayo, jambo ambalo mashehe wengi siku hizi, maustadhi wengi tumelikosa. Adabu hatuna, hekima hakuna. Midhali mtu kasoma basi lolote anaongea tu shehe. Ukimuuliza Mungu amesema kitabu Allah wa sunna. Kuna sehemu zingine angalia shehe, kuna sehemu zingine angalia watu wako vipi, wanauelewa kiasi gani. Asa Nabii Allah Musa alayhi salam anaambiwa ukifika kazungumze naye kwa maneno laini. Musa akaenda akafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini Firauni akawakusanya watu wake, fahashara fanada, Faqala ana rabbukumul a'la, akawakusanya watu wake, kisha akasema mimi ndio Mungu mkubwa kuliko hata huyo wa Musa. Baada kufikishiwa maneno ya Allah, ujumbe wa Allah umefika na wao wakapinga. Mungu sasa akaanza kuwaonyesha watu wale kwa matendo, na matendo haya hata sisi leo Mwenyezi Mungu anatuonyesha. Baada ya kufikishiwa wale ujumbe wa Allah na wao kupinga maneno ya Allah, Allah akawa anawafikishia kwa vitendo. Alifanyaje? Mwenyezi Mungu anasema walaqad akhadhna ala firauna bisinin, Allah akapeleka miaka mingi ya njaa kwa watu wa Firauni. Njaa sio njaa tu, wanaksu mina thamarati, na akawapelekea ukame wa mazao na matunda katika nchi yao. Njaa, ukame. Mungu anasema la'allahum yadhakkarun, kwa haya wenda watanikumbuka. Lakini njaa imetokea, ukame unatokea, watu hawana habari. Je, kama leo sisi zikitokea njaa, mvua zimekuwa haba, kwamba hii bwana tatizo la tabia nchi bwana. Sio tabia nchi shekhe, haya majeshi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana wale hawakumkumbuka Allah kwenye shida, Allah akawatoa kwenye shida akawaingiza kwenye raha. Sasa kila wakilima wanapata, wamelima ngano wanapata, wamelima ufuta wanapata. Mungu akajua labda kwa neema hii watanikumbuka. Na Waislamu tuelewe kitu kimoja, ukipewa neema ni mtihani na ukipewa dhiki ni mtihani. Nyinyi wengi mnakumbuka kisa kile cha Thalaba, sahaba yule ambaye yeye mpaka Mtume alimsifu, alikuwa anamuita njiwa wa msikiti. Ikiadhiniwa adhana yuko msikitini. Akamfuata Mtume wa Allah, Mtume, hebu niombee dua, mimi hali yangu iwe nzuri, maisha yangu magumu. Na hapo Waislamu, nataka nikwambieni kitu kimoja Waislamu, kuna watu msikitini vipindi haviwapiti, iwe ya subuhi, iwe ya dhuhuri, iwe isha, lakini maisha yao magumu sana. Yaani hata mna mwingine ukimwambia mtu bwana, ukimcha Mungu, ukifanya hivi, Mungu anabadilisha maisha yako, mwingine atafikiri mbona mimi naswali sana, hali yangu duni. Waislamu uongo uongo? Hey! Basi ndugu yangu, maisha hayo uliokuwa nayo wala usisikitike. Yuko sahaba wa Mtume Muhammad anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar Dausi almaarufu Abu Huraira. Huyu bwana yeye ndio sahaba wa kwanza kahifadhi hadithi zaidi ya 5,000, hakuna zaidi yake. Lakini Waislamu, huyu bwana alikuwa na maisha magumu sana sana, mpaka siku moja kaenda kutafuta riziki huko amekosa. Adhuhuri adhana anaadhiniwa, akaingia msikitini kuswali, kaswali adhuhuri. Baada ya kuswali, yeye akawa ndo mtu wa kwanza kutoka, amekaa mlangoni pale. Swala imeisha, maswahaba wale wanatoka, akamfuata Umar ibn Khattab, bwana yeye, kuna aya ya Mungu nataka twende ukanambia ya hii mafumu yake ni ipi? Wewe ndio unakaa karibu na Mtume, wewe ndio uko jirani na Mtume. Umar akamjibu haraka haraka, akaondoka zake. Mtu wa pili kutoka ni Abubakar Siddiq. Abubakar alikuwa mpole, akamwambia Abubakari, nataka twende nyumbani kwako nikae angalau lisali zima unipe mafumu ya hii aya kabla twende. Kumbe Waislamu, Abu Huraira alikuwa hataki habari ya aya wala nini, alikuwa anajua huu mchana na mimi nina njaa na huu ni tajiri, nikienda nyumbani kwake nitafanya nini? Nitakula. Sheikh, maswahaba walikuwa wanaomba kwa hekima, sio kama sisi Sheikh. Leo kuna mtu hapa maisha akimpiga chini anakuja msikitini, Allah akimpa neema kidogo humuoni msikitini. Maswahaba hawakuwa hivyo shehe. Maswahaba katika hali zote wao walikuwa na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ndo hali zao maswahaba hizo. Huyu ni sahaba huyu Sheikh wa Mtume Muhammad, maisha yake magumu, hali yake ni mbaya, lakini bado amesimama na la ilaha illa Allah. Bas ndugu zangu katika imani, Nabiullahi tunamzungumzia hapa Nabiullahi Musa alayhi salam, rujahama tulizungumzia neema ikikujia ni mtihani na ikiondoka ni mtihani. Huyu ni sahaba huyu Aba Huraira, lakini sahaba wa pili ni sahaba anaitwa Abdurrahman bin Aufi, ambaye Allah alimpa neema kubwa sana huyu bwana, lakini kwa neema ile aliyompa Allah wala hajaenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja ni bwana Mkewe alikuwa ameandaa iftari nyumbani, alikuwa amefunga sunna kama Jumatatu na Jumaa Alhamis. Kabla hajafuturu, Abdurrahmani akawa analia na machozi yanamtoka. Mkewe anamuuliza, nini kinakuliza? Au iftari ukuipenda? Anasema, mke wangu, silii kwa ajili ya iftari. Kinachoniliza mke wangu, nikiangalia ndani dhahabu zimejaa, nikiangalia ndani mapesa yamejaa, ili hali nje kuna wajane, kuna mayatima, kuna wasiojiweza. Kinachoniliza mke wangu, kama roho yangu itaondoka leo, ili hali nina mali hizi, nitakwenda kumwambia nini Allah? Sahaba analia. Tuulizane Waislamu msikitini hapa, yupo tajiri leo atalia kwa sababu ana mali nyingi? Tuulizane Waislamu, yuko tajiri atalia sababu ana mali nyingi? Hamna shehe, hamna. Kwa hiyo mabwana wale neema Mwenyezi Mungu kawapelekea, lakini hawakumkumbuka Allah. Ndio kwanza masikio yametia pamba. Allah sasa akawapelekea ghalka, adhabu. Nini? Fa arsalna alaihim tufan, Allah akawapelekea tufan. Allah akaujaza mto Naili, kisha Allah akawaamrisha mto uende katika majumba ya watu wa Firauni. Baadhi ya watu waliangamia, mifugo ilipotea, mazao yalipotea. Mungu anajisifu anasema, ayatu mufassilati, hizi ni alama zangu za waziwazi. Lakini pamoja na yale mafuriko yale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea mitihani, bado watu masikio wametia pamba, hawana habari na Mungu, hana habari na Mungu she. Allah akawatoa tena katika balaa, akarudisha katika neema. Neema gani? Yale matope yakawa kama mbolea, ikawa mtu akiamka asubuhi anapanda mbegu yake ya mpunga barazani. Waislamu, Misri nzima ikawa ardhi yote ya kijani. Kila mmoja anasema mwaka huu alhamdulillah, nimekosa gunia 50, nimekosa gunia 80, nimekosa gunia 200. Yale mazao yamefika wiki moja ama wiki mbili wavune. Allah akasema mazao haya hamtayala wala hamtayaonja. Unajua nini Mungu alifanya? Mazao bado wiki moja wavune, Mungu akapeleka majeshi yake. Ukienda katika Surat Al-Imrani, Surati Al-Anfal kama sikosei hiyo, hapana, Surat Al-A'raf aya nambari 130, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza mkasa huo, anasema wal jarada, Allah akapeleka nzige wakawa wanaharibu yale mazao. Sasa nzige, Mungu akasema kama ni mpunga huu ambao chini unaanguka huu, wanaweza wakaanika wakala. Haikutosha, walqumar, Allah akapeleka wadudu aina ya chawa wakawa wanatoboa toboa kabisa zile. Mungu anasema ayatu mufassilat, hizi ni alama zangu za waziwazi. Nitawapeni mifano hai. Katika mkoa wa Mtwara, zao kuu la biashara Mtwara ni nini? Korosho. Miaka ya nyuma korosho ilikuwa inazaa bila kutia mbolea, bila kutia si kitu gani, korosho alhamdulillah. Lakini wakazi wa maeneo hayo wakaibadilisha neema ya Allah. Walifanyaje? Unajua, ikafikia hatua sasa wanachukua zile korosho. Korosho kuna matunda yake, sisi watu wa pwani kule tunaita mabibo, siku mnahitaji yale ya matunda ya korosho ya mabibo. Basi yale mabibo yale wanayakamua, alafu wanayaanika. Ni maandalizi ya kutengenezea pombe ya kienyeji inaitwa gongo, wenyewe itanipa. Na Mungu bwana ana mitihani sana. Ilifikia hatua yani mtu kama ameanika yale makochoko, akianika yale makochoko ukenda kuuza bei yake ni kubwa kuliko korosho, mpaka akasema ni bora mtu kuwa na mabibo mengi kuliko kuwa na korosho. Ilifikia hatua kwenye mji kama huu, kama kuna wakazi 1000, wakazi 2000, basi watu 1500 na mabibo yale ndani, maandalizi ya gongo. Allah akaona kumbe ninawapeni korosho hizi neema zangu mnakufuru, eh? Tulieni, mimi ndio bingwa kubadili hila. Unajua Mungu alifanyaje? Alafu tizama katika miji yenu ya mambo yapo au hayapo. Unajua Mungu alifanyaje? Alichofanya Mungu kitu kimoja. Mwaka ambao korosho inazaa sana, yani hata yule ambaye mkulima wa chini anapata gunia 5, gunia 6, mwaka huo anapata mpaka gunia 15. Basi mwaka huo soko linakuwa baya kweli kweli, watu waliuza korosho mpaka shilingi 200 kilo. Alafu ule mwaka ambao korosho haijazaa sana, imekataa bei, alafu mtu anabaki asikitika, Yaani mjomba, mwaka huu jinsi korosho lilivyozaje kwa bei kama miaka yote. Kumbe Mungu mwenyewe ndo anabadilisha zile hali. Anasema ayatu, hizi ni alama zangu za waziwazi ili watu wanikumbuke. Lakini bahati mbaya sisi hatuna habari ya Mungu che. Tunaona kama ni mambo ya kawaida, kumbe Allah mwenyewe ndio anabadilisha ile hali. Ndio maana leo watu kwa vile hawana imani, hawana ucha Mungu, ndio hao watu wanabaki kulaumu serikali. Bwana viongozi. She, kiongozi hawezi kumbadilisha mtu maisha yake, kamwe hawezi. Narudia tena, hakuna rais, hakuna waziri, hakuna mbunge anayeweza kubadilisha maisha yako wewe, kamwe hakuna. Mungu anasema walau anna ahla alqura amanu, lau watu wa miji kama wangemwamini Allah, wataqahu, na kumcha Allah, Mungu anasema la fatahna alaihim barakatu minas samai wal ardhi, Mungu angefungua baraka zake za mbinguni na ardhi. Sisi leo kwa bahati mbaya tumeyatoa maisha yetu, tumewakabidhi wanadamu wenzetu, twadhani kwamba wao ndio wanaweza kutunufaisha na kutuendeleza. Mwezaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja wakati natoa mawaidha katika msikiti mmoja Dodoma, kuna Muislamu mmoja akaniuliza swali, akasema, shehe, kuna baadhi ya watu bwana, wakituona mashehe na maustadhi wanasema kwamba uongozi wowote anaweka Mungu. Hivi hata kama kiongozi kapita katika njia za batili anamweka Mungu? Nikaba ndio. Kwa nini? Nikamwambia katika hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume siku moja aliwaambia Muhajirina wal Ansari mambo haya matano. Katika haya matano haya, yani jamii kama itakuwa ina muasi Mwenyezi Mungu, inakwenda kinyume na sheria za Allah, basi Mwenyezi Mungu atajalia kuwapa watawala wabaya ili mradi kama kuwaadhibu wale watu. Hii ndio shani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii hadithi Mtume alikuwa anawaambia Muhajirina, ya maashara almuhajirina, enyi kongamano la Muhajirina, khisalu khamsi, mambo matano haya, inibtulimtum bihinna, haya matano kama mkijaribiwa kwayo nanyi mkayafanya haya matano, Mtume akasema a'udhu billahi an tudrikuhunna, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu haya matano msije yakakufikieni. Sikiza la kwanza, sikiliza la kwanza. Mtume anasema lam tadhharu fahishatan fi qaumin qattu, Mtume anasema hayatofanywa waziwazi machafu ya zinaa katika jamii tena mpaka yakawa yanatangazwa. Mtume akasema illa fashafihim alauja, Mwenyezi Mungu atawaleteeni maradhi allati, maradhi ambayo lan takun fi aslafihim, maradhi ambayo nyumati zilizopita nyuma hawajawahi kugua maradhi kama haya, zinaa. Mtume anasema ikiwa itafanywa waziwazi kama leo. Leo mashehe zangu, zinaa katika dhambi tumechukulia simple ni zinaa. Mimi katika mitaa naikaa kule Dar es Salaam Chanika, kuna mtaa mmoja huo unaitwa Pita na Zako. Unajua kwa sababu gani? Kuna madada poa kutoka mikoa mbalimbali, shehe, wamepanga vyumba kuanzia asubuhi saa, yaani muda wote ukienda unapata huduma pale shehe. Sasa hivi wanavyomkufuru Mungu wameandika mpaka bei milangoni. Yaani ukipita utakuta wameandika pale Airtel shilingi 3000, Tigo shilingi 5000. Wewe kama mgeni utajiuliza hii Airtel ni vocha, kumbe wana maana Airtel mbele, Tigo nyuma. Alafu utakuta mtu anakaa analalamika, maisha magumu bwana. Maisha kuwa magumu ni kwa sababu sisi wenyewe tunamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anatupa maisha ya shida. Waman arada an dhikri fa inna lahu, yeyote mwenye kupuuza kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu lazima atupe maisha ya shida. Ili maisha yako yawe mazuri, lazima tusimame katika imani ya sawasawa. Na niwaambie Waislamu, itokee tu wiki moja ikawa Waislamu wote wanafanya ibada na swali, kila mmoja akamrejea Allah, kila mmoja akaleta maghfira kwa Allah, wallahi baada ya mwezi mmoja hii Tanzania nyinyi mtaishangaa. Baada ya mwezi mmoja Tanzania taishangaa Sheikh, kirejea kwa Allah. Kwa hiyo madhira, shida, misukosuko ni kwa sababu ya maasi tunayomwasi Allah. Nabii Musa alayhi salam alitumwa kwenda kwa Firauni. Mwenyezi Mungu watu wa Firauni aliwapa kila kitu, akawapa kila kitu, lakini kwa kukufuru neema za nani? Za Allah.
Mungu anasema wadharaba Allahu mathalan qaryatan, Mwenyezi Mungu alipiga mfano wa mji mmoja, kanat amina, mji ambao ulikuwa na amani, mutmainna, na utulivu, yatiha rizquha, Allah ikawa anawapelekea riziki yao, wakilima wanapata, biashara mashallah, kila kitu mashallah, lakini wakazi wa mji huo fakafarat bianhumillah, wakazikufuru neema za nani? Za Allah. Baada ya kuzikufuru, Mwenyezi Mungu ndio akawavisha vazi la njaa. Kama leo Tanzania, Mwenyezi Mungu ametujalia neema ya amani, japokuwa leo kwa bahati mbaya tukizungumza amani, basi baadhi ya watu wengine hutuita sisi machawa, mashebasha bwana bwana. Lakini wallahi Waislamu, nikwambieni, amani mashekhe zangu ndo kila kitu. Wallahi ladhim, Sheikh, mtakumbuka miezi iliyopita nyuma hapa, Waislamu baadhi ya maeneo tulishindwa kuswali Ijumaa, tuliswalia nyumbani Sheikh. Ndugu zetu wa Kristo walishindwa kwenda kanisani, walifanya ibada wapi? Nyumbani. Kwenda msikitini, haki sio haki, ni haki yangu, lakini nilikosa kwa sababu amani ilikuwa haipo Sheikh. Asikuongopee mtu ndugu yangu, wala asije kukurubuni mtu. Angalia watu hawa, Mwenyezi Mungu aliwajalia amani katika nchi yao, mutmainna, akawajalia utulivu, lakini wakazi wa mji huo fakafarat bianhumillah, wakaenda kuzikufuru neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi maeneo ya kwetu kule ilifikia hatua, kipindi kile cha misukosuko, ilifikia hatua mtu tulinunua mpaka nyanya mbili kwa buku, nyanya mbili zile buku, fungu la mchicha ile mpaka buku jero, fungu la mchicha. Na hiyo ni siku hizi tano tu. Hebu vuta picha kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo mara nyingi sana neema ukiwa nayo huwezi kuijua mpaka neema itapoondoka. Ndo desturi ya neema. Nabiullahi Musa alayhi salam ameenda kuwafikishia maneno ya Allah, akawapa wakubwa wa Allah, na Mungu akawa anawaonyesha, akawaonyesha kwenye dhiki, na Mungu akaja kuwaonyesha kwenye neema, lakini kwa neema hawakumkumbuka wala kwa dhiki hawakumkumbuka. Maana yangu nini? Maana yangu ndugu zangu katika imani, tumrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa hivi tunapita katika zile alama za kiyama. Yaani ndugu zangu Waislamu, zile alama za kiyama 99% tunaishi nazo hivi sasa. Achilia mbali umauti huu ambao tunatembea nao, kiyama kipo karibu sana hivi sasa. Dalili zote ambazo ndogo ndogo zile Mtume kazieleza zimetokea. Kwa mfano, ya kwanza, alama kubwa ya kwanza ya kiyama ni bu'ithatu nabii wa mauti, ni kuletwa kwa Mtume Muhammad hapa duniani na kufa kwake. Hii ni alama ya kwanza ya kiyama. Na mwenyewe Mtume aliwaambia masahaba, bu'ithtu ana wa saa kahatain, akanyosha vidole viwili akasema nimeletwa mimi sanjari na kiyama. Hiyo ni alama ya kwanza, na tayari imeondoka hiyo. Alama ya pili ya kiyama, Mtume anasema qatlu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ni kuuawa kwa sahaba wangu anaitwa Uthman ibn Affan, Mwenyezi Mungu amuiradhi. Huyo Uthman ibn Affan wa kutila li fitnati Abdullah ibn Saba, aliuawa kwa fitna ilizotengenezwa na mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Saba. Kana Abdullah ibn Saba yahudiyan, huyu Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi. Aslama nifaka, alisilimu kwa unafiki. Huyu ndo akapelekea kifo cha nani? Cha Uthman ibn Affan radhi. Tena walimuua akiwa anasoma Qur'ani ya Allah Uthman. Mtume wako baadhi ya masahaba aliwabashiria vifo vyao, mmoja wapo ni Uthman. Hii ni alama ya pili ya kiyama, kuondoka kwake. Alama ya tatu ya kiyama, kathratil harji, kuenea kwa harji. Qila, masahaba akamuuliza Mtume, wa mal harju ya Rasulullah, na ni nini harji wewe Mtume wa Allah? Mtume akasema alqatru, alqatru, mauaji, mauaji. Leo kila mmoja hapa ni shahidi, kuuana leo ni jambo la kawaida sana shehe, kuchinjana, kuuana jambo la kawaida sana, na haya tayari ameshaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zote hizi ni alama za kiyama shehe. Alama nyingine ya kiyama, Mtume anasema adhuhuru alkasiyati laurati, kuenea kwa wanawake wamevaa lakini wako uchi. Nyinyi ni mashahidi Waislamu. Angalieni mama zetu Dada zetu wanavyovaa, wanavaa mavazi ambayo hayasiri miili yao. Mtume kaeleza muda mrefu haya kwamba miongoni katika ashratu saa, miongoni katika alama za kiyama, adhuhuri alkasiyati laurati, kutaenea kwa wanawake wengi wamevaa lakini wako uchi. Zote hizi ni alama za kiyama ambazo leo Waislamu tunaishi nazo, tunatembea nazo inshallah. Kila mmoja wetu hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kila mmoja wetu aihesabu nafsi yake kabla hajahesabiwa. Na kuihesabu nafsi yako basi ni kumrudia nani? Kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho la kumalizia kabisa, tumekaa katika muhadhara huu kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sasa hivi kila mmoja analalamika kwamba maisha magumu, ndio wimbo kila mmoja. Basi kwa vile tupo hapa leo na kesho, basi kila nitapotoa mawaidha hapa mwishoni lazima niwape la kiringe, niwape na dua na kuelekeza, nenda kaifanye wewe mwenyewe nyumbani kwako biidhnillahi taala. Na dua leo ambayo nawapeni hapa Waislamu, yuko sahaba mmoja wa Mtume Muhammad, ikamate vizuri hiyo, alikwenda kumlalamikia Mtume, hali yangu ni mbaya, maisha yangu magumu. Mtume kuna vitu akamwelekeza sahaba ule akavifanya, na wewe kutoka hapa anza kuanzia leo kuvifanya, usidharau. Tatizo kubwa la Waislamu sisi dharau, dharau tu. Shehe akamwambia ukifika nyumbani kwako, kila siku ukifika nyumbani kwako toa salamu, sema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ukiitikiwa sawa, kama hakuna aliyokuitikia nitolee salamu mimi Mtume, sema asalamu alaika ya Rasulullah. Kisha baada ya hapo soma suratul Ikhlas tatu. Basi yule bwana kila akifika nyumbani, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kimya, asalamu alaika ya Rasulullah, bismillahir rahmanir rahim. Akawa anafanya hivyo. Waislamu, wallahi, yule bwana Mwenyezi Mungu alikwenda akambadilishia maisha yake, alimbadilishia. Kwa nini maswahaba katika dua walikuwa wanafanikiwa? Waislamu, maswahaba walikuwa wanafanikiwa katika dua, walikuwa na vitu hivi viwili ambavyo sisi hapa hatuna. Sisi hatuna. Cha kwanza, maswahaba walikuwa na yakini, na Mtume anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil hijab, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kwamba Mungu atawajibu. Tujiulize sisi tukiomba dua tunaamini hilo? Hatuamini she, hatuamini sisi. Na ndio maana leo hata msikitini hapa imamu akisema Al-Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, ala mwingine ana simu kama shekhe wangu hapa, wakati dua inasomwa bismillahir rahmanir rahim, simu yake inaita, basi kashika huko kwa amin, huko anaangalia message amin. Shekhe, utaomba hata miaka 40 shekhe, huwezi kufanikiwa. Sisi kwenye dua hatuna utulivu kabisa. Asa maswahaba walikuwa na yakini katika dua. Jambo la pili, wakati unaomba dua kuna kitu kinaitwa hudhurul qalbi, kuhudhurisha moyo wako pale unapoomba dua. Yaani unapoomba dua iwe kana kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbele yako unamuona hapa. Ndio maana kuna baadhi ya wacha Mungu wanapoomba dua, mwingine mpaka machozi yanatoka. Sheikh, sisi leo mtu anaomba dua hapa hapa Ilagala, mawazo hapa Kigoma mjini, sheikh anaomba dua hapa, mtu kapita mtu nje hapo anatikia amin. Shekhe, utaomba hata miaka 40 shehe wangu, wallahi nakwambia shehe wangu, hata miaka 40 utaomba. Ndio maana maswahaba dua zao walikuwa wanafanikiwa. Huyo sahaba akaambiwa, ukifika nyumbani sema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama hakuna mtu aliyokutikia sema salamu alaika ya, kisha soma suratu Al-Ikhlas tatu. Akawa anafanya hivyo na Mwenyezi Mungu alikwenda akabadilisha maisha yake. Mimi na wewe ambaye tuko ndani hapa tuchukue hii kila tukiingia nyumbani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wamekuitikia sawa, hamna kuitikia, assalamu alaika ya Rasulullah, soma Ikhlas hata hii moja. Shekhe, wallahi ipo siku nazungumza hapa utanipiga simu. Alikuja Ustadhi Ali kanambia hii bwana shekhe, nikaifanya shekhe, si maskhara, kiringe nakupa shekhe, chukua hicho na nenda kakifanye kazi biidhnillah taala. Na kila siku nilokuwa hapa nitakuwa nawapeni moja moja, semeni inshallah, semeni inshallah. Baada ya kusema hayo inshallah, Kwa muda huu tuishie hapa, labda nimkaribishe ndugu yangu hapa Sheikh Daudi, kama anayo mawili matatu basi anaweza akajazia. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.